Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji wetu wote kwa ujumla, tumeona tuzungumzie mada moja muhimu sana, mada ya mapinduzi ya Khalifa wa tatu Uthman ibn Affan. Hii ni moja katika mada za tarehe ya Waislamu, na ni vizuri Waislamu kujua tarehe yao, kwani katika tarehe kuna mazingatio ndani yake, kuna kuchukua ibar, kuchukua mafundisho. Tunafahamu sote tukimzungumza Uthman ibn Affan tunamzungumza sahaba katika masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamzungumza sahaba ambaye ni katika masahaba wa mwanzo kukubali Uislamu, sahaba ambaye ni katika almuhajirin, sahaba ambaye ana mengi mazuri aliyofanya katika kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ambaye kaoa mabinti wawili wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaoa binti wa kwanza akafariki, kisha akaposa binti wa pili, pia akaoa binti wa pili, na kwa sababu hiyo akaitwa Dhunnuraini. Tunazungumzia masala haya katika kipindi cha masahaba baada ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa robo karne tu basi, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki katika mwaka wa 10 11 Hijiria. Walifuatia viongozi waliofuatia baada yake, kiongozi wa kwanza ni Abu Bakar ni Siddiq na jina lake ni Abdullahi, alihukumu kwa muda wa miaka miwili. Na akaja kiongozi wa pili ni Umar ibn al-Khattabi, naye alihukumu miaka 10, ikawa miaka 12. Kisha akaja kiongozi wa tatu ambaye tunamzungumzia hapa, Uthman ibn Affan, yeye alihukumu kwa muda wa miaka 12. Hukumu yake ilimalizika kwa mapinduzi ambayo katika matunda yake ni kuuliwa Uthman ibn Affan. Kabla kuingia katika matokeo husika, ningalipenda kwanza kuleta nusus za wanavyuoni na vile vile kuleta hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asije akatokezea mtu akasema unaona huyu muibadhi anazungumzia masahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo yapo katika madhehebu zote za Kiislamu, na kwa vile wazungumzaji zaidi wa maudhui hizi kwa kushtumu ahli alhaq wal istiqama al-ibadhiyya ni masalafi, na waletea kauli ya imamu katika maimamu wao tena zama hizi hizi, Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika kitabu chake Sharh Mukhtasar at-Tahriri ukurasa wa 669 anatuambia maneno haya: wa qawluhu, na neno lake, yani sahibu Mukhtasar at-Tahriri, wasahabatu udulun, na masahaba wote ni waadilifu. Walmuradu man lam yu'raf biqadhin, na makusudio na muradi ni kila sahaba ambaye hajulikanwi kwa kasoro, yani anamaanisha almuradu min qawlihi Makusudio ya neno lake, inna sahabata udulun man lam yuraf biqadhin, hakika masahaba ni waadilifu kwa yule sahaba asiyejulikanwa kwa kasoro. Fa amma man urifa biqadhin, ama yule sahaba atakayejulikanwa kwa kasoro, fa innahu laysa biadlin, hakika sahaba huyo hatakuwa mwadilifu, hasba alqadhi alladhi fihi, kwa mujibu wa kasoro itakayokuwa kwake sahaba huyo. Ina maana asli ya masahaba wote ni waadilifu, na hili tunakubaliana. Ama akitokezea kati yao mwenye kasoro za kumuondosha katika sifa ya uadilifu, basi atazingatiwa kwa mujibu wa sifa yake atakayoiingia ya kumuondosha katika uadilifu. Kisha Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen akasema, wayadullu lidhalika, na hilo linajulishwa, anna Allah Ta'ala, ya kwamba Allah mtukufu, qala, amesema, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowalengea uchafu wa uzinifu wanawake waumini waliojihifadhi, thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, kisha hawakuleta mashahidi wanne, fajliduhum 80 jaldatan, hao wapigeni viboko 80, wala takbalu lahum shahadatan abada, na musikubali kwa wao hao ushahidi milele. Wa ulaika humul fasiqun, na hao hasa ndio mafasiki hao. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia, min ba'di dhalika, baada hayo, wa aslahu, na wakatengenea. An-Nur aya ya 4 mpaka ya 5. Baada ya kuleta ushahidi huu wa aya hizi za Qur'ani, Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen akasema hivi, fadalla dhalika, basi hilo likajulisha, ala anna fihimul fasaqata, ya kwamba ndani ya hao masahaba wako mafasiki. Hii ni sharhu Mukhtasar at-Tahriri cha shekhe mkubwa sana, imamu mkubwa sana wa kisalafi, Sheikh Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen, ukurasa wa 669. Tunakuja katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa nachukua hadithi kutoka Sahihi al-Bukhari peke yake. Hizi hadithi ziko katika Sahihi al-Bukhari. Hadithi ya kwanza, an Abi Hazim, kutoka kwa Abu Hazim, qala, amesema hivi, sami'tu Sahla ibn Sa'd, mimi nilimsikia huyu sahaba huyu Sahla ibn Sa'd yaqulu, anasema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, anasema, ana faradtukum ala al-hawd, mimi nitakutana na nyinyi katika hodhi. Anawaambia masahaba zake, mimi nitakutana na nyinyi katika hodhi. Man waradahu shariba minhu, yoyote atakayelifikia hili hodhi hili basi atakunywa maji yake. Wa man shariba minhu, na atakayekunywa maji ya hodhi hili, lam yadhma ba'dahu abada, hatapata kiu tena milele. Yani bishara ya kwanza ni hodhi. Bishara ya kwanza ya mafanikio baada ya watu kufufuliwa siku ya Kiyama ni hodhi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mtukufu atujalie tunywe katika hodhi hili. Kwa hivyo anatuambia mtume, yoyote atakayekunywa katika hodhi hili hatapata tena kiu milele, hatasumbuliwa tena na kiu. La yaridu alayya aqwamun, hapo watanifikia mimi watu, a'rifuhum wa ya'rifuni, watu hao mimi nawajua na wao wananijua, tunajuana vizuri kabisa. Thumma yuhalu baini wa bainahum, kisha watazuiwa kunifikia mimi na mimi nitafikiwa, na mimi nitazuiwa kuwafikia wao. Kitawekwa kizuizi baina yangu na baina yao. Ni watu gani hawa?
Bado hadithi na kitendawili. Hawa watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajua na wao wanamjua, watakwenda katika hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, watazuiwa yeye kuwafika hawa na wao kumfika yeye na kunywa katika maji haya. Ni watu gani? Qala Abu Hazim, Abu Hazim akaendelea kusema, fasami'ani Nu'man ibn Abi Ayyash, basi mimi nilipohadithia hadithi hii akanisikia huyu Nu'man ibn Abi Ayyash, wa ana uhadithuhum, na mimi ninawahadithia hadha, hadithi hii. Faqala, akasema Nu'man ibn Abi Ayyash, mmoja katika masahaba, katika matabiina wengine huyu, hakadha sami'ta Sahlan, wewe Abu Hazim hivi ndivyo ulivyomsikia Sahal ibn Sa'd? Faqultu na'am, nikasema ndiyo. Qala, akasema wa ana ashhadu, na mimi nashuhudia, ala Abi Sa'id al-Khudri, kwa Abi Sa'id al-Khudri huyu katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba maarufu huyu, katika masahaba maarufu mmoja wao ni huyu. La sami'tuhu, ya kwamba hakika hasa mimi nilimsikia sahaba huyu, yazidu fihi, hadithi hii anaongeza ndani yake aliyoyasikia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema hivi, innahum minni, ya kwamba yeye Mtume kasema hakika hao ni katika mimi hasa, ni katika mimi hasa. Fayuqalu, itasema innaka la tadri ma badalu ba'daka, hakika wewe Muhammad hujui waliobadilisha baada yako. Maana yake ni katika masahaba wake, tena katika jamaa zake, watu wake wa karibu kabisa, ni katika waumini masahaba, lakini makosa yao walibadilisha baada yake. Faaqulu, basi hapo nitasema suhqan suhqan liman badala ba'di, fukuza fukuza, ondoka ondoka, tokomea tokomea kwa kila aliyebadilisha baada yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawafukuza. Yapo katika Sahihi al-Bukhari haya. Halafu atakujia mtu atakwambia masahaba wote ni waadilifu na hali yao ni hii siku ya Kiyama. Hawa walibadilisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na humo humo katika Sahihi al-Bukhari, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana faratukum ala al-hawdi, hakika mimi nitakutana na nyinyi katika hodhi. La yurfa'anna ilayya rijalun minkum, watanifikia au watafikishwa hapo kwangu mimi watu miongoni mwenu nyinyi masahaba zangu nyinyi. Hatta idha ahwaitu liunawilahum, mpaka nitakapokaribia kuwapatia maji na wao wanywe. Ukhtuliju duni, watavutwa wasinifike, watazuiwa wasinifike, na mimi nisiwafike. Ukhtuliju duni. Faaqulu, hapo nitasema, i rabbi ashabi, e Mola wangu, masahaba zangu hawa, masahaba zangu hawa. Yuqalu, yaqulu, atasema msemaji, la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe Muhammad hujui yapi waliyazusha baada yako. Habari hiyo. Yalla. Katika mashehe wa masalafi maarufu anajulikana Muhammad Nasiruddin Albani, kwenye kitabu chake Silsilatul Ahadithi Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, juzuu ya 5 ukurasa wa 18 mpaka 19, anasema maneno haya: Qala al-Imamu Ahmad, amesema al-Imamu Ahmad wa Ibn Sa'd, na Ibn Sa'd fi Tabaqati, katika kitabu chake kinaitwa Tabaqat, wasiyaqu lahu, na maelezo haya na Ibn Sa'd amesema hivi: akhbarana Affan ibn Muslim, alitupa habari hii sisi Affan ibn Muslim. Qala, alisema akhbarana Hammad ibn Salama, ametupa habari hii sisi Hammad ibn Salama. Qala, na Hammad ibn Salama akasema na yeye akhbarana Abu Hafsin, ametupa habari hii sisi Abu Hafsin wa Kulthum ibn Jubair, na Kulthum ibn Jubair, an Abi Ghadiya, kutoka kwa Abu Ghadiya. Abu Ghadiya katika masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema Abu Ghadiya huyu, sami'tu Ammar ibn Yasir, mimi nilimsikia Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, katika masahaba wakongwe wa mwanzo na tena katika masahaba walioadhibiwa sana katika mji wa Makka na katika almuhajirina. Na sahaba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba ni alama ya kujulikana kundi la waasi. Alisema, waiha Ammar taktuluhu alfi'atu albaghiya, ajabu iliyoje kwa Ammari, atauliwa na kundi la waasi. Yaduuhum ila aljannati, yeye anawaita katika pepo, wayaduunahu ila nnari, na wao wanamuita katika moto. Sawa. Kwa hivyo sahaba huyu Abul Ghadi anasema kwamba akamsikia sahaba mwenzake Ammar ibn Yasir yaqa'u fi Uthmana, anamnyambua Uthmani kwa maneno, anamnyambua Uthmani kwa maneno, yaqa'u fi Uthmana, anamsema vibaya sana Uthmani. Ammar anamsema Uthmani vibaya sana. Yashtumuhu bil Madina, anamueleza kwa mabaya katika mji wa Madina. Neno shatm katika lugha ya Kiarabu likitumika ni kueleza sifa mbaya zinazostahiki kwa mtu, si kumzulia uongo, hapana. Sema dhammun la qadhfa fihi, ni ubaya usio na nyongeza ndani yake, ndio shatmu. Ubaya usio na chumvi chumvi ndani yake za uzushi, ndio shatmu kwa Kiarabu. Kwa hivyo yashtumuhu, anaelezea sifa mbaya alizostahiki kuelezewa Uthmani bil Madina, katika mji wa Madina, mji mkuu wa Waislamu kipindi hicho. Kwa hivyo Abul Ghadiya anamsikia sahaba mwenzake Ammar ibn Yasir anamnyambua kwa maneno Uthmani, anamsema vibaya kwa anayostahiki kisheria ndani ya mji wa Madina. Fatawaadtuhu bilqatli, basi nikamuahidi mimi kumuua, nikamwahidi kumuua, nikamwambia hivi, qultu, nikasema la in amkanani Allahu minka la af'alanna, ikiwa Allah mtukufu ataniwezesha mimi kwa hilo la kukuua wewe, hakika nitalifanya. Sahaba anamsikia sahaba mwenzake anamsema vibaya sana khalifa wa Waislamu, sahaba mwenzao Uthman bin Affan katika mji wa Madina. Kwa maana hiyo ukali ukamwingia, akamwambia wewe Ammari, we kwa hakika mimi nitakuua, na iwapo Allah atanimakinisha kulifanya hilo, basi kwa hakika nitalifanya, nitakuua tu. Falamma kana yawma Siffin, ilipokuwa siku ya Siffin katika vita vya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan, jaala Ammar, akawa Ammari huyu yahmilu ala nnas, anashambulia watu wa Muawiya, fiat albaghiya.
Faqila, basi hapo ikasemwa, hadha Ammarun, huyu hapa Ammar, ulisema utamua, huyu hapa mbele yako sasa. Faraitu furjatan baina riataini wa baina saqaini, mimi nikaona kuna nafasi nzuri ya kupenya baina ya mbavu mbili na baina ya miguu miwili. Qala, akasema fahamaltu alaihi, nikamshambulia Ammari, fata'antuhu fi rukbatihi, nikamchoma katika goti lake, nikamchoma upanga katika goti lake. Qala, akasema fawaqa, akaanguka Ammar, faqataltuhu, nikamua. Abu Ghadia sahaba kamuua sahaba Ammar ibn Yasir katika vita vya Siffin. Faqila, basi hapo ikasemwa, qatalta Ammar ibn Yasir, we Abu Ghadia, we umemuua Ammar ibn Yasir we. Wa ukhbira Amr ibn al-As, na akapewa habari hiyo Amr ibn al-As, huyu waziri wa Muawiya bin Abi Sufyan katika vita hivyo na mshauri wake mkuu. Faqala, akasema Amr ibn al-As, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, yaqulu, anasema, fadhakarahu, akaitaja hadithi kwamba mwenye atakayemua Ammari ni mja wa motoni. Faqila, ikasema li Amr ibn al-As, kuambiwa Amr ibn al-As, huwa dha anta tuqatilu, na wewe si vitani vile vile unapigana naye vita, ungalimpata ungalimuua na wewe. Faqala, akasema inna ma qala, hakika mtume alisema hivi, qatiluhu wasalibuhu, yule atakayemuua hasa na kumchukulia vitu vyake yule ndio mkusudiwa. Sawa haya. Na tunakuja katika riwaya ya Ibn Shaba. Ibn Shaba ni mmoja katika wapokezi wa Ahli Sunna wal Jamaa, pengine si maarufu, lakini kwa wanavyuoni wanajishughulisha na masuala ya elimu, ni mmoja katika wapokezi wenye kujitegemea kihadithi kama Bukhari, Muslim, Tirmidhi. Yeye na kitabu chake ni Tarikhul Madina. Kwa hivyo naye na riwaya yake anasema hivi, hadathana Muhammad ibn Sinan, alituhadithia sisi Muhammad ibn Sinan, qala, amesema huyu Muhammad ibn Sinan huyu, hadathana Abu Awana, ametuhadithia sisi Abu Awana, qala, amesema huyu Abu Awana, qala Husayn, amesema Husayn, qultu li Amr ibn Jawan, nilimwambia mimi Amr ibn Jawan, lima atazala al-Ahnaf, kwa nini al-Ahnaf amejitenga? Kitu gani kilichompeleka huyu Ahnaf kujitenga? Qala, akasema, qala al-Ahnafu, alinambia, alisema Ahnafu, intalaqna hujajan, tulitoka sisi katika miji yetu huko ya Iraq tukiwa ni mahujaji tunakwenda kuhiji. Famararna bilmadinati, tukaingia katika mji wa Madina. Ndugu zangu, huyu al-Ahnaf ibn Qais radhiyallahu anhu, huyu ni mmoja katika watu mashuhuri sana kwa upole na ni mmoja katika watu mashuhuri sana kwa hikma. Huyu alislimu katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashuhuri ni kwamba yeye hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Alipofika Madina, Mtume kishafariki, huyu Al-Ahnaf ibn Qais. Na wako baadhi ya wanavyuoni, nilisoma katika baadhi ya maandiko ya wanavyuoni wetu, wanamuona kwamba ni mmoja katika masahaba vile vile wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanasema tulikuwa ni mahujaji, tulitoka huko kwetu, anatokea Iraqi huyu Al-Kufa. Kwa hivyo alitoka huko Iraqi huko, akasema famararna bil madinati, tukaingia katika mji wa Madina. Fabainama nahnu bimanzilina, basi mara sisi tulipokuwa katika sehemu yetu tulofikia pale Madina, idh jaana atin, basi akatujia hapo aliyetujia. Faqala, akasema hivi, Inna an-nasa qad faza'u ila almasjidi, hakika watu wamekimbilia msikitini, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fantalaqtu ana wa sahibi, basi mimi na mwenzangu niliokuwa naye katika safari yetu ile tukatoka tukenda zetu huko msikitini. Faidha nnasu mujtamiuna, basi mara tukakutia watu wamekusanyika. Ala nafarin, wamezunguka watu wasata almasjidi, wale watu waliozungukwa wapo katikati ya msikiti. Fatakhallaltuhum, basi nikajipenyeza baina ya watu wale, hata qumtu alaihim, mpaka nikawafikia wale waliozungukwa katikati ya msikiti. Faidha, basi mara waliokuwa pale katikati ya msikiti pale, Aliyun ni Ali, wa Talha na Talha bin Ubaidillah, wa Zubair na Zubair ibn Awam, wa Saad bin Abi Waqqas na Saad bin Abi Waqqas, qu'udun, wamekaa kitako katikati ya msikiti. Masahaba wanne hawa, tena hawa katika masahaba wakubwa, hawa katika masahaba sita ambao Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wakati anaaga dunia aliwachagua kuwa ndio watashika shura ya kumchagua kiongozi. Miongoni mwao ni hawa wanne, wote walikuwemo hawa. Watano ni Uthman ibn Affan na wasita ni Abdurrahman ibn Auf. Sawa, kwa maana katika hawa masahaba sita waliokuwepo katika shura ya kuchagua kiongozi, wanne wamekusanyika pamoja hapa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekaa kitako na watu wamekuja wamezunguka katika mji wa Madina. Falam yaku dhaka bi asra an jaa Uthman radhiyallahu anhu, halikuwa hilo la kuwa na haraka zaidi, mara akatokezea Uthman ibn Affan, Allah mtukufu amridhie, yamshi fil masjidi, anatembea ndani ya msikiti. Alaihi mulaamatun lahu safra qad rafa'aha ala ra'sihi, akiwa amejizonga kilemba cha manjano juu ya kichwa chake. Qala, akasema Uthmani Al-Ahnaf akasema, faqultu li sahibi, nikamwambia mwenzangu yule ambaye tumo katika safari ya kwenda kuhiji pamoja, kama anta hatta nanzura ma jaa bihi, tulizana hivyo hivyo mpaka tujue kitu gani kilichomleta hapa Uthman ibn Affan. Falamma dana minhum, basi alipowafikia Uthman bin Affan wale masahaba wenzake waliokuwa pale katikati ya msikiti, masahaba wanne wale, qalu, wakasema watu, hadha ibn Affan, huyu hapa Ibn Affan kashafika. Qala, akasema Ibn Affan, aha huna Aliyun, aha huna Aliyun, je, Ali yupo hapa? Qalu naam, akasema ndiyo yupo. Qala aha huna Zubair, je, Zubair ibn Awam pia yupo hapa? Qalu naam, akasema ndiyo yupo huyu hapa. Qala aha huna Talha, na Talha yupo? Qalu naam, akasema ndiyo yupo. Qala aha huna Sa'dun, na Sa'd ibn Abi Waqqas pia yupo? Qalu naam, akasema ndiyo yupo huyu hapa. Qala, akasema Uthmani, unshidukum billahi, na kutakeni ushahidi kwa haki ya Allah mtukufu, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ataalamuna, hivi nyinyi si munajua nyie, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya kama mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, qala, alisema hivi, man yabta'u marbada bani fulan ghafara Allahu lah, atakayenunua shamba la bani fulani basi Allah mtukufu atamsamehe. Marbad ni sehemu ya kufugia wanyama, sawa, zizi la bani fulani, basi Allah mtukufu atamsamehe.
Qala, akasema fabta'tuhu, basi mimi nikalinunua zizi hilo bi 20 au 25,000, kwa 20,000 au 25,000 nikalinunua zizi hilo la bani fulani. Faataitu nabia sallallahu alaihi wasallam, nikenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu lahu, nikamwambia inni qad ibta'tu marbada bani fulan, hakika mimi nimeshanunua zizi la bani fulan. Qala, akasema ij'alhu fil masjidi wa ajruhu lak, liweke katika msikiti na malipo yake utapata weye. Qalu na'am, wakasema masahaba wale wanne, ndiyo hayo kweli twashuhudia kwamba wewe uliyafanya na Mtume kweli aliyasema. Walakinnaka badalta, lakini wewe umebadilisha. Riwaya hii wenye mapendo ya moyo yao wameikata neno hilo, wamelipunguza, wamelitoa hili, na ni thakafa katika elimu ya riwaya upande wao. Anqis ma shit wala tazid, punguza unachotaka usiongeze tu, sawa. Lakini huyu bwana Ibn Shaba ameileta kamili riwaya. Naam, ndiyo hayo kweli alitokezea. Walakinaka, lakini wewe Uthmani, wewe badalta, umebadilisha wewe. Qala, akasema unshidukum billahi alladhi la ilaha illa huwa, na kutakeni ushahidi wa Allah mtukufu ambaye hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ataalamuna, hivi si munajua nyinyi, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, qala, alisema man yabta'u bi'ra Ruma, yoyote atakayenunua kisima hichi cha Ruma, ghafara Allahu lah, Allah mtukufu atamsamehe. Fabta'tuha bikadha wa kadha, nikakinunua mimi kisima hicho kwa thamani hii na ile. Faataitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nikenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu, nikasema inni qad ibta'tu bi'ra Ruma, hakika mimi nimekinunua kile kisima cha Ruma. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'alha siqayatan lilmuslimina wa ajruha lak, kisima hicho kifanye kwa Waislamu wote wapate maji ya kunywa, maji ya kutumia. Kitoe sadaka kwa Waislamu kisima hicho, wapate maji watumie, na malipo yake utapata wewe. Qalu na'am walakinnaka badalta, wakasema ndiyo twashuhudia hayo ewe Uthmani, kweli alitokezea hayo, lakini wewe umebadilisha. Qala, akasema unshidukum billahi, na kushuhudisheni tena Allah mtukufu, alladhi la ilaha illa huwa, ambaye hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah mtukufu. Ataalamuna, hivi nyinyi si munajua nyie, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe kwake, nadhara fi wujuhi alqaumi yauma jeshi al-usra, aliwaangalia watu, nyuso za watu aliziangalia siku ya jeshi la mambo mazito, jeshi la al-usra lile. Faqala, akasema man yujahizu haulai ghafara Allahu lah, yoyote atakayewatayarishia hawa shughuli zao za vitani, basi Allah mtukufu atamsamehe. Fajahaztuhum, basi mimi nikawatayarishia wale, hata ma yafqiduna khutaman wala iqalan, mpaka ikawa hawakosi hata kamba ya kufungia mnyama au kamba ya khatamu ya kumdhibiti mnyama. Yote nikawatimizia, jeshi zima nikalitimizia mambo yake kamili waliotaka. Qalu, wakasema naam, ndiyo hayo uliyafanya kweli Uthmani, walakinnaka badalta, lakini hakika wewe umebadilisha. Qala, akasema Uthmani, Allahumma shahad, Mola wangu shuhudia. Thalatha marati, mara tatu aliyasema hayo. Thumma nsarafa, kisha akaondoka Uthman bin Affan. Ndugu zangu Waislamu, aliongoza jemedari, aliongoza mapinduzi ya kumuua Uthman bin Affan ni nani?
Mmoja katika wanavyuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa maarufu Ibn Abdul Barr, katika kitabu chake Al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab, katika jalada la pili la kitabu hichi ukurasa wa 840, katika tarjama ya sahaba huyu, tarjama ya nambari 1437, anatufanyia tarjama ya sahaba Abdurrahman ibn Udais al-Balawi. Huyu katika masahaba Abdurrahman ibn Udais al-Balawi Misriyun, ni Misri huyu. Shahida al-Hudaybiyah, alishuhudia huyu tokeo la Hudaybiyah wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya sulhu ya Hudaybiyah na washirikina wa Quraysh, huyu alikuwepo huyu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua bai'at ar-Ridwani chini ya mti kwa masahaba zake, mmoja wao alikuwa ni huyu Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, wale ambao Allah mtukufu aliteremsha katika haki yao neno lake, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, kwa hakika Allah mtukufu amewaridhia waumini wakati wanakupa ahadi ya utiifu chini ya mti. Mmoja wao alikuwepo huyu Abdurrahman ibn Udais al-Balawi. Anasema Ibn Abdul Barr kwamba Abdurrahman ibn Udais al-Balawi ni Misri, alishuhudia tokeo la Hudaybiyah. Dhakara Asad ibn Musa, ameeleza Asad ibn Musa an Ibn Lahia, kutoka Ibn Lahia, an Yazid ibn Abi Habib, kutoka Yazid ibn Abi Habib, qala, alisema hivi: kana Abdurrahman ibn Udais al-Balawi, alikuwa huyu Abdurrahman ibn Udais al-Balawi mimman baya tahta shajarati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni miongoni mwa masahaba waliotoa ahadi ya utiifu chini ya mti kwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe kwake. Qala Abu Umar, amesema Abu Umar. Abu Umar ni nani? Ni Ibn Abdul Barr, mwandishi wa kitabu chenyewe. Sasa anasema huwa kana al-amira ala al-jayshi al-qadimina min Misra ila al-madinati alladhina hasaru Uthman wa qataluhu. Huyu sahaba huyu Abdurrahman ibn Udais al-Balawi ndiye aliyekuwa kiongozi wa jeshi lililokuja Madina kutokea Misri, jeshi ambalo lilimzingira Uthman bin Affan na kumuua. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sehemu ya kwanza ya kuelezea mapinduzi ya Uthman bin Affan. Tunafikia hapa kumjua kiongozi aliongoza mapinduzi ya Uthman bin Affan, kwamba alikuwa ni katika masahaba wakubwa, tena katika masahaba wale waliotoa bai'at ar-Ridwan, na jina lake ni Abdurrahman ibn Udais al-Balawi radhiyallahu anhu. Katika sehemu ya pili, ndugu zangu Waislamu, tusikose katika mada hii kuelezea ile mapinduzi vipi ilitokezea mpaka mapinduzi yenyewe kutokezea, na vipi ilikuwa mpaka Abdurrahman ibn Udais al-Balawi akaongoza wana mapinduzi wa kumuua Uthman bin Affan. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, na hii ni Haki kwa Dalili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.